Yesu makofi, mshangilie Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naona kama watu wote wamesinzia, sio mnashangaa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti ya kijana hapa. Unajua kijana, Biblia inasema kwamba nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu.
Yes.
So ukilalamika, Biblia inasema kwamba tena kwao itasikia sauti ya wachangamkao. Sauti, sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tushukuru sifa na maabudu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tuwapigie makofi. Vizuri. Basi niwaombe mtulie kidogo. Haleluya. Ndio kipindi ambacho tunamwabudu Mungu. Mungu ameweka ombi ndani yangu. Kabla sijaendelea chochote, ametaka ili ombi lifanyiwe kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Isaya 28, Isaya 28 na mstari ule wa 18. Isaya 28 na mstari ule wa 18. Biblia inasema ya kwamba na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen baba.
Kama uko makini na andiko hili, maandiko yanasema ya kwamba na agano lenu mliloagana na mauti. Ina maana kwamba kuna watu huwa wanaingia maagano mbalimbali. Na kipindi ambacho tunaombea mkesha huu siku zilizopita, Mungu alinifunulia ya kwamba kuna roho ya mauti iliyoachiliwa ndani ya kambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama uko makini utagundua kwamba tangu mwezi wa 12 ulipoanza ndipo vifo pia vilizidi. Na cha mshangao zaidi, hichi kifo akiangalia umri wa mtu, akiangalia kwamba wewe ni wa namna gani, kifo kinapokujia na kikakukuta kwamba hauko vizuri na Mungu wako, kunakuwa ni ole sana. Sasa sio tu mimi, lakini pia hata watu wa praise, kuna mmoja wao alisema kwamba niliona sana maiti yanatoka kwenye hii hospitali hapa juu, kwamba watu walikuwa wanatoa watu hapo, utadhani kwamba ni mbwa zinakufa. Na mpaka tumefika hapa, kuna watu ambao tumewacha ni maiti sasa hivi. Sasa maandiko yanasema kwamba na agano mliloagana na mauti litabadilishwa. Yamkini kuna mtu ambaye ameandaliwa kufa kabla hata kutoka hapo. Yamkini kuna mtu katika familia yako anayeandaliwa kufa. Na kuna kitu cha kutisha sana. Mke wangu aliniambia kwamba niliona pia mauti. Hata tu usiku wa kuamkia leo. Akasema kwamba niliona mtu kabisa karibu rafiki yetu anakufa. Sasa ombi ambalo tunataka tena kuliomba hapa, tunakwenda kubadilisha ile agano. Hii kambi kuna wachawi. Wachawi wapo.
Na wachawi huwa wanaingia mapatano, wanaingia mpaka maagano kwamba ni lazima tuwachukue watu. Na maana kabla ya muda wako kuwepo hapa duniani unakufa tu ghafla ghafla. Mtu anajikwaa eti kwamba anakufa, inawezekanaje? Sasa nataka tuende kubadilisha hichi kitu. Wewe umezaliwa na watu wengi katika familia yako, una marafiki, una ndugu. Nitakushangaa sana unaweza kusinzia katika ile ombi. Eti kwamba waache kuomba. Maombi yako ndio yatazuia kifo katika familia yako. Maombi yako ndio yatazuia rafiki yako asife. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni tarehe 31 tayari tumeshaingia. Kuna baki tu siku, yani kunaanza kuhesabu masaa ili kwamba tu tumalize mwaka. Sasa mmoja wa familia yako anatarajiwa asivuke kabisa. Sijui kama utasinzia katika ile ombi. Kwa unyenyekevu tulikuwa hapo uliposimama. Simama. Tunapoenda kumuomba Mungu kwamba abadilishe ili agano la mauti. Unajua si vizuri rafiki yako akaondoka tu ghafla, ambaye mlikula naye, mlicheza naye, hata mlilala naye. Sio vizuri kabisa. Kwa ni vyema kabisa tukaomba kwa moyo wote. Yamkini mzazi wangu ndio anatarajiwa kufa. Sitasinzia. Sitaki kubaki yatima. Yamkini kuna rafiki ambaye atabaki, ataniacha. Siwezi nikapuuzia kuomba ile ombi. Kikubwa tuna ahadi ya Mungu. Anasema kwamba kuna maagano aliyopatana, yeye atabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufahamu huo basi, nitaomba tena kuomba tukimwambia Mungu, badilisha mauti katika kambi yetu. Badilisha hili pigo la mauti katika familia yetu. Badilisha pigo la mauti kwa marafiki zangu. Usipuuzie ombi hili. Ni Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu ya kwamba kuna uwezekano wa kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufahamu huo basi, acha tuombe. Utafasha maneno haya. Sema kwa jina la Yesu. Sijakusikia. Ukimaanisha utapaza sauti. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Usiku wa leo tunabadilisha kila agano, kila patano ambalo wachawi, ambalo mapepo walikubaliana ili kwamba kutuangamiza, ili kwamba kutupoteza. Usiku wa leo tunabadilisha. Usiku wa leo tunapangua. Yesu, Yesu, simama upande wetu. Tunakataa kuonewa na wachawi, tunakataa kuonewa na mapepo, tunakataa kuonewa na hiyo misukule. Kwa jina la Yesu, kama uishivyo, tunapangua, tunapangua.
Nisikilize. Nisikilize. Biblia inasema ya kwamba mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi.
Yes. Yes. Amen.
Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi.
Yes.
Ina maana kwa ulimi wako unaweza kukataa kifo kisiwepo.
Amen.
Kwa ulimi wako unaweza kuleta uzima katika familia yako.
Yes. Amina.
Tumia ulimi, usinyamaze.
Yes.
Biblia inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi.
Yes.
Ina maana ulimi wako una uwezo wa kuumba uzima katika ndoa yako, uzima katika familia yako, uzima katika chochote unachokifanya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usipuuzie kutumia ulimi wako.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunasimama kinyume na kila chochote kinachukua uzima katika maisha yako.
Tunasema kinyume. Na kila chochote kinachukua uzima Katika maisha yako.
Kwa jina la Yesu Tunatangaza uzima.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uzima.
Tunatangaza uzima.
Tunatangaza uzima.
Usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza uzima.
Tunatangaza uzima.
Katika ndoa yangu. Tunatangaza uzima.
Tunatangaza uzima.
Katika kazi yangu.
Katika Tunatangaza uzima.
Tunatangaza uzima. Ndugu zangu.
Ndugu zangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza uzima.
Tunatangaza uzima.
Afya yangu.
Afya yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza uzima.
Tunatangaza uzima.
Katika mahusiano yangu.
Katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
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 Usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama haujui kuomba, najua kitu hichi kitakuwa ni kipya sana kwenu na mtaanza kusema kwamba hii nayo imetoka wapi? Tunaombea nini? Nikwambie, ulimwengu wa sasa hivi uko sana kiroho kuliko hata kimwili. Na maana kama leo kuna vitu ambavyo unavipitia, hivi vitu havikuanzia kwenye mwili, vilianzia rohoni. Usione kwamba unapenda sana kufanya uzinzi, hicho kitu kimeanzia rohoni, sio mwilini.
Amen.
Ukiona kwamba unaipenda sana pombe, hautaki, unatamani kuacha lakini bado unaendelea, ujue kwamba hicho kitu ni cha roho, sio cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka unaweza kuaminisha kwamba hakuna kijana ambaye anaweza kaishi bila kunywa pombe. Inawezekana. Inawezekana. Sisi hapa tu hatutuweki pombe katika maisha yetu. Na Mungu ameweza kututengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ombi hili hapa. Na ukumbuke tu kwamba usiku wa leo tumekuja kuomba. Na kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba maombi tunamwalika Mungu ashuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Danieli sura ya 2 na mstari wa 21. Danieli sura ya 2 mstari wa 21. Maandiko yanasema yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, wape hekima wenye hekima, wape wenye ufahamu maarifa. Yeye hubadili majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna vitu ambavyo huwa unapitia, yani ni kawaida yako kupitia ama familia yako kupitia, hasa kama vifo vya ghafla na kabla. Wewe ni kawaida kabisa familia yako kupitia. Yamkini kuna majira ya ukame katika familia yako. Umeokoka lakini unaona kabisa mbona pesa zimekaa kwenye mikono yako, na ukaanza kusema kwamba dunia ni ya wapagani. Sasa andiko linasema kwamba yeye huwa ana tabia ya kubadilisha majira. Hata kama kuna huduma ambayo ilikuwa haizai, haiendelei, ameahidi kwamba ana uwezo wa kubadili majira. Sasa kuna kitu ambacho nataka tuvibadilishe usiku wa leo. Haijalishi kwamba tuko shambani ama tuko kambini. No, hapana. Mimi hiyo sikubali kabisa. Na huwa ninamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipa fursa ya kuzaliwa mkimbizi. Sijui nikwambie, wakimbizi wengi katika Biblia ndio walifanya mambo makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama leo tunaweza tukamsoma Danieli huyo hapa, alikuwa ukimbizini. Ukimbizini kabisa.
Kama Yusufu alikuwa waziri kule Misri, alikuwa ni mkimbizi.
Amina.
So kwa mkimbizi, mwambie Mungu, funua utukufu katika ndoa yangu. Kama kuna kazi yako ndio unaona kama ina matatizo, mwambie Mungu, funua utukufu katika kazi yangu. Na utaanza kuona ujasiri nilionao ya kwamba nikiomba kitu chochote kwa Mungu wangu sawa sana mapenzi yake ananipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema ee Yesu.
Yesu, asante kwa kunifunulia jambo hili.
Asante kwa kunifunulia jambo hili. Usiku wa leo ninakusihi ufunue utukufu wako katika maisha yangu.
Usiku wa leo ninakusihi ufunue utukufu wako Katika maisha yangu.
Funua utukufu wako katika ndoa yangu.
Funua utukufu wako Katika ndoa yangu.
Funua utukufu wako katika mahusiano yangu.
Funua utukufu wako Katika mahusiano yangu.
Funua utukufu wako katika kazi ya mikono yangu.
Funua utukufu wako Katika kazi ya mikono yangu.
Ina sadaka za kumsifu.
Baba, funua utukufu wako
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, funua utukufu wako katika ndoa yangu.
Usiku wa leo Tukiomba Tutafunua utukufu wako katika maisha yangu.
Funua utukufu wako. Funua Katika maisha yangu.
Funua utukufu wako katika ndoa yangu.
Katika maisha yangu.
Jina la Yesu Kristo.
Utukufu wako uonekane.
Pigia Yesu makofi. Ukijua kabisa amekujibu. Yesu. Yesu Haleluya.
Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele zenu. Kuna vitu vingi ambavyo vilitokea, lakini Mungu ambaye hufanya njia mahali ambapo hapana njia ametuwezesha leo tuwe mahali hapa. Unaweza kumpigia Yesu makofi kabisa ya shukrani. Anastahili sifa. Anastahili sifa. Amekulinda wewe na mimi. Amelinda ndugu zetu. Yamkini pangekuwa na msiba kwetu, labda pengine usingeniona. Lakini kwa sababu huko nyumbani tumeacha salama, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi pekee kumkaribisha baba yangu. Ni mlezi wangu. Nimemfahamu kwa muda mchache, lakini nimetokea kumpenda sana. Na ndo ambaye alisababisha hichi kitu kuwa hapa leo. Wachungaji ambao tuko nao ndani ya kambi wasingekubali kirahisi hichi kitu kufanyika hapa. Lakini kwa sababu ya moyo wa kumtumikia Mungu umejaa ndani yake na shauku alionayo ni kuona vijana wameinuka katika mazingira yetu. Ningeomba baba kwa heshima kabisa, njoo kidogo useme hata neno moja. Mpigie.
Amen, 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 amen.
Amen, amen,
Bwana libarikiwe. Pungiane namna hii kama tuko pamoja. Amsha aliye karibu yako kabisa, naona mwingine anakumbwa na usingizi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi kwa nafasi na kwenda kumshukuru Mungu sana. Nikupe matumaini ya kusema kwamba tunakuja kumwomba Mungu. Amen, amen. Tayari tumeingia tariki 31. Ukiangalia kalenda yako tayari ishabadilika. Amen, amen. Kuna watu ambao wanasubiria kusherekea ama kushukuru Mungu watakapoingia tarehe 1. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tunamaliza tayari mwaka pamoja na Kristo tukiwa ndani ya kanisa lake. Tariki 31 na tuendelea tukiwa mbele ya madhabahu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni neema ya kipekee. Kwa hiyo niseme tu, jipe moyo wakati tunaposema tuombe, tuombe. Amen, amen. Wakati tunaposema tuombe, tuombe. Mimi nashukuru Mungu sana aliposimama hapa. Kuna kitu ambacho kabisa nilitamani tukiombee, lakini nashukuru kwa sababu na yeye alikifunuliwa na tukakiombea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mambo mengine yanafanyika hapa kamini haiko ya kawaida. Amen, amen. Haiko ya kawaida inayofanyika mahali hapa. Lakini tusisahau Biblia inasema kwamba watu walioitwa kwa jina langu kama watasimama, watu walioitwa kwa jina la Mungu kama watasimama, Mungu yuko na uwezo wa kubadilisha kilichopangiliwa na wanadamu kwa sababu ya watu waliosimama kwa upande wa Mungu. Umeacha kitanda chako kizuri, umeacha godoro lako mzuri, blanketi na shuka umeviacha, wengine wameacha wanawake, wengine wameacha wanaume, kwa sababu tu angalau wamalizie mwaka wakiwa ndani ya hekalu la Mungu. Usione kwamba hiki kitu kitapita katika ulimwengu wa roho kwamba ni cha kawaida. Hapana, hakitakuwa cha kawaida. Na ninaamini uandike tariki ninazokuambia, utakuwa na mabadiliko tofauti na jinsi ulivyomaliza mwaka mwingine. Lazima kutokee mabadiliko. Nashukuru kwa sababu mwanangu amekwisha sema hapa, Mungu ameweka kitu cha kuumba ndani ya ulimi. Ndani ya ulimi wako muna uumbaji. Amen, amen. Na vile vyenye ulishaumba vimekuwa vyako kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru sana. Nadhani sitamani kuongea sana. Unajua kitu ambacho tumefanya mahali hapa, ukienda huko mikoani vinafanyika sana, lakini tukifika hapa kambini imekuwa maprosesi mrefu, pita hapa, pita hapa, pitisha hapa, pita hapa, pita hapa. Lakini nakupa tu uwe na amani. Polisi wanajua tuko hapa na makazi yanajua tuko hapa. Amen, amen. Ndio serikali mbili zinatuongoza hapa kambini. Amen. Polisi na nani? Wote wanajua tuko hapa. Kwa hiyo jisikie kabisa, uwe na amani kabisa. Kama utajiachilia kuomba Mungu, jiachilie kabisa. Ikifika kipindi cha kumsifu na kumtukuza Mungu, mtukuze kama hutamtukuzaka tena. Amen, amen. Kwa sababu kupata hii nafasi haikukuwa rahisi. Haikukuwa rahisi. Kweli vijana wangu nasema Mungu awabariki sana. Walisimama pamoja na mimi na kweli Mungu akatusaidia. Ilibidi tuahirishe hii maombi, tungeahirisha. Lakini kwa sababu Mungu alisimama upande wetu, inawezekana tumeruhusiwa tufanye. Na tulitakiwa kuwa hata na mapolisi hapa, lakini sijui kama wamezuiliwa na nini. Amen, amen. Kwa hivyo roho yako iwe na amani. Tunaposema omba, jisikie kuomba. Amen, amen. Na chochote kile tuko tunaomba, tunaamini Mungu atafanya. Kwa sababu tunashukuru kwa sababu mwaka umemalizika tukiwa tumesimama mbele zake. Acha Mungu akubariki usiku wa leo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Uko wa thamani sana na umejichagulia fungu jema, na hii neema na hii baraka ikushindikize mpaka 2026 yote. Amen. Kweli haikukuwa rahisi, mpaka hata asubuhi ilikuwa ni Mchana hapa nafikiri mida ilikuwa ni saa 3, saa 2, saa 3, yaani mambo yalikuwa bado ndo watu tunasukasuka. Ikafika kipindi tulitaka kukata tamaa, nikaambia vijana wangu, ao siogope, kama hili jambo ni la kumpa Mungu utukufu lazima litendeke. Katika jambo la Mungu lazima shetani naye aweke naye changamoto kidogo. Wewe unafikiri ukifanya jambo la kumtukuza Mungu, yeye akufungie mikono afu akwambie nenda tu salama? Ilibidi naye aweke mguu, aweke mkono, lakini nikasema kama ni la Mungu lazima litatendeka, na hili hapa limetimia. Jina la Bwana libarikiwe, amen.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mama yetu. Amekuwa pamoja nasi, ni mshauri kabisa. Sitamani kuhadisia yote, lakini ni neema Mungu. Lakini pia ndani ya hekalu la Mungu tuna watumishi wakubwa wa Mungu ambao wamenilea, wamekuwa pamoja nami, tumefanya nao huduma, tumeona wakitangaza ufalme wa Mungu kwa kasi ya ajabu. Ningeomba Apostle Baba asimame pia kusalimia, apungie watu mkono. Huyo ni kaka yangu kabisa ambaye tumekuwa naye, mshauri wangu. Ndio. Lakini pia tuna dada yangu Bora asimame pia kwa salimu, ni dada yangu ambaye amenilea. Lakini pia nina ndugu katika Kristo, ndugu Benjamin pamoja na mtumishi pale asimame pia mpungie watu mkono. Haleluya. Lakini pia tuna watu wakubwa sana ambao tumekuwa tukiambatana katika hili jambo na nguvu zote. Niombe Apostle, simama pamoja na mke wako. Hawa ni watu ambao ni muhimu sana kwangu, tumekuwa nao, tumeshikamana nao. Lengo letu ni kutaka tu kumtukuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika chache nilipokuwa kwenye kuomba, Mungu alinipa neno ambalo hili neno litatusaidia kuingia 2026 kwa nguvu na ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu, alafu tutasikia neno kwa dakika chache, na kama vile ilivyo lengo tutakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, asante kwa upendo wako, tunakushukuru kwa sababu umetupa fursa hii. Umbali huu umetufikisha ni kwa rehema zako tu. Neno lako nasema kama si huruma za Bwana kwa pamoja nasi tungeangamia. Kwa hiyo huruma zako zimetutunza mpaka leo. Tunasema asante Bwana. Utukufu kurudia wewe. Ni wengi ambao walitamani kuona majira haya lakini hawakupata hiyo nafasi. Kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Baba, asante kwa sababu ulitengua mitego ya adui, ulitengua hila za adui, ukakuwa pamoja nasi usiku na mchana. Utukufu kurudia wewe. Asante kwa sababu unastahili heshima na utukufu, na uliitwa Alfa na Omega. Kama tulivyomaliza uweponi mwako, utaanza na sisi tena mwaka 2026, na tunaamini ya kwamba utukufu na heshima vitakurudia wewe daima, katika jina la Yesu, amen. Shangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Yesu. Kipindi ambacho nilikuwa ninaomba, Mungu alisema kwamba mazingira yetu yanakuwa ni magumu sana. Hivyo Mungu akanipa neno. Hili neno limetoka kwa Mungu. Na yamkini kuna wengine ambao kabisa nadhani hata hivi ninavyoongea mnadhani kwamba Mungu tena huwa hasemi, kwamba Mungu hawezi akasema tena. Nikwambie tu siri leo, ukienda kunywa pombe ni shetani amesema ndani yako. Ukienda kuzini ni shetani amesema ndani yako. Lakini ukichukua fursa Kuja ibada kama hii, Mungu amesema ndani yako. Jipigie mikono kwa sababu umemsikia Mungu. Ndani ya kambi kuna watu wengi sana. Haleluya. Ndani ya kambi kuna watu wengi sana, lakini wewe umepata nafasi kuja hapa, ujue ulimsikia Mungu. Tutakwenda kujifunza kwa dakika chache. Mjue Mungu mwaminifu. Ndio somo ambalo tutaenda nalo. Mjue Mungu mwaminifu. Andiko letu la msingi ni kitabu kile cha Isaya 55 mstari wa 55 mstari ule wa 10 na 11. Hapo ndipo kuna neno letu la msingi. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. 11 mwisho. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halinirudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa. Kama tuko pamoja, pepea hivi. Haleluya. Watu wengi baada ya kuona vitu vimekuwa vigumu, baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa magumu, waanze kuwa na mitazamo mingine dhidi ya Mungu, na wanaenda mbali zaidi, wanadhani kwamba Mungu waliyemwamini huenda aliwadanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya hiyo, wengine wameacha njia ya kweli, wameanza kufuata njia ambayo si ya kweli, baada ya kudhani kwamba Mungu amewaacha, Mungu hawakumbuki tena, wameanza kutoka katika mstari. Uliokoka vizuri kabisa na ukamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini baada ya kuona ugumu katika maisha, baada ya kuanza kuona kwamba vitu ni kama vile haviendi, ukajikuta tena umekata tamaa na umeanza kwenda katika njia ambayo si kweli. Ulikuwa unamwamini Mungu kwa ajili ya ulinzi wake, lakini baada ya vitu kuanza kuonekana katika maisha yako, umeanza kuamini ushirikina ghafla tu. Lakini leo nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna Mungu ambaye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walijiuliza maswali kama wewe katika Biblia. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura 6 na mstari wa 13, Waamuzi 6:13, Biblia inasema Gideoni akamwambia, "Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani." Gideoni baada ya kuanza kuona kwamba vitu haviendi, baada ya kuanza kuona kwamba maisha yamekuwa magumu, Mungu akamtokea. Gideoni akaanza kujiuliza, akamuuliza Mungu, yako wapi matendo yale ambayo ulionyesha baba zetu? Tulihadithiwa hayo mabaya, lakini mbona hatuoni? Tunasema kwamba Mungu huwa anabariki watu, mbona hatuoni hiyo baraka? Hivyo wanaanza kuenda katika njia za kishirikina ili kwamba kupata utajiri. Mbona tuliona katika Biblia watu wakiponya, wakifungua watu, mbona leo hatuoni? Hivyo wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta nguvu za kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajakutupa na Mungu hawezi akadanganya. Ili uone uaminifu wa Mungu, Lazima ujue mambo fulani katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba mpaka leo uwe na uwezo wa kubeba irizi na ukaenda kuweka kwenye nyumba yako, umejua ya kwamba hicho kitu kitakupa ulinzi katika maisha yako. Leo mpaka uone kabisa kuna faida ya kunywa pombe, kwa sababu umejua kwamba ukinywa pombe ndio unapita, unaenda na wakati. Lakini nikwambie kitu kimoja, kuna Mungu ambaye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna mambo ambayo Mkristo anatakiwa ayajenge katika Ukristo wake, ni kujenga misuli ya kumjua Mungu aliye mwaminifu. Kwa sababu ukimjua Mungu ambaye ni mwaminifu, hautakata tamaa katika maisha yako. Ukimjua Mungu ambaye ni mwaminifu, hautarudi nyuma katika wokovu wako. Utasema kama Ibrahimu alivyosema. Warumi sura ya 4 mstari wa 21. Maandiko yanasema huku akijua hakika, sema hakika. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Ibrahimu ameahidiwa na Mungu ya kwamba wewe ndio utakuwa baba wa mataifa. Jamaa, umri umeshaenda, hana tena uwezo wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kwa sababu alikuwa akimjua Mungu mwaminifu, Biblia inasema hakika alijua ya kwamba Mungu aweza kutenda yale aliyoyaahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua Mungu mwaminifu katika maisha yako, hata kama hauna hela ndani, hauwezi ukapata ushirikina, kwa sababu utajua hakika Mungu anaweza kumwinua mnyonge kutoka mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ulipo usikate tamaa kudhani kwamba Biblia ni kitabu ambacho kimeletwa na wazungu ili kwamba kutukolonize. Hapana, haikuja kwa sababu hiyo. Biblia ni neno la Mungu. Sasa ukijua ahadi za Mungu ndani ya Biblia na ukajenga imani kwa Mungu ambaye ni mwaminifu, Biblia inasema hakika anaweza kutimiza yale aliyoyaahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umeokoka jana, na hata kama ulikuwa umeokoka lakini ukaona kama vile Ukristo ni mzigo fulani, Biblia inasema kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mnyenyekevu na mpole moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu si mzito. Ukristo sio mzito, lakini unamhitaji sana Mungu mwaminifu katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema, ili Mungu awe mwaminifu, unatakiwa umjue Mungu katika hilo eneo. Leo hii kama unaweza ukadhani kwamba watu waliofanikiwa kifedha ni washirikina, ni kwa sababu haujamjua Mungu anayefanikishaga watu. Haujamjua. Kama Ukristo leo unakuwa na dharau, kwa sababu Wakristo wana Mungu mkubwa wa kiroho, lakini huyo Mungu mkubwa haonekani katika maisha yake ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia andiko hili, Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote, hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili umwone Mungu mwaminifu kwa kila unachokifanya, ni lazima kwanza umjue Mungu katika hiyo eneo.
Mwongo kabisa. Anasema hawezi kufanya jambo lolote bila kulifunua kwanza. Kama umedhani kwamba Ukristo ni dharau, usipoona ule utukufu ambao unapatikana nayo Ukristo, hauwezi ukakuwa na utukufu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi naitwa Mfariji Kiza Idahosa. Na kabla sijaitwa Mfariji, leo hii nilianza kuitwa Mr. Channel. Mr. Channel. Mr. Channel ilikuwa ni jina yangu ya usanii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hao Wanyagomani hawajakuja, kabla hao Wafolo hawajaja, sisi tulikuwa tunafanya hiyo kazi katika kambi hii. Tulikuwa tunafanya kwenye kikundi kinaitwa New Light. Wengi ambao wanafuatilia hizo nyimbo wanalijua hilo kundi. Nikaokoka kabisa. Nilikuwa naingia tu kanisani kama mazoea tu. Labda pengine na wewe unaingia kanisani kama mazoea, na mimi nilikuwa kama wewe. Nikitoka kanisani naenda zangu kufanya mambo mengine. Nilikuwa naimba nyimbo za kisanii. Nilikuwa na uwezo wa kuandika nyimbo za kisanii. Nyimbo nyingi ambazo wasanii hao kipindi kile walizoziimba niliziandika mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilipookoka, kwa sababu ukiwa msanii kule unakuwa unapata hela za kwenda huku na kwenda huku na kwenda huku, kwa sababu shetani huwa anatumia nguvu kubwa kufadhili jambo lake. Ndio maana utaona kwamba connection za kunywa pombe haziishi, connection za kuzini haziishi, kwa sababu shetani huwa anafadhili sana jambo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipookoka, oh my God, nikaacha vyote vyote. Na kuna watu ambao kwa sababu walikuwa wamejua kitu ambacho nilikuwa nacho kipindi hicho, Wamarekani walikuja kama watu watatu kunipigia simu kwamba ndugu, mimi nimeamua kufanya kazi kwa ajili yako, maana kama hela yote ambayo nitaipata hapa ni ya kwako. Nikamwambia kama uko tayari, hizo hela zote zilete hapa nizifanye kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Jamaa akasema hapana, haiwezekani. Aliposema tu haiwezekani, nikamchukua namba yake nikaiblock. Nikawablock wote watatu kipindi hicho. Na kweli maisha ndio yakakuwa magumu kabisa. Nikanyang'anywa simu ambao walikuwa washaninunulia hao wadhamini kabisa. Nikaanza moja. Nikakuwa natumia simu ya button. And then tukaanza kuomba. Tuko tunaomba. Na kwa sababu tulikuwa tunajua kuna Mungu ambaye ni mwaminifu, sikukata tamaa. Nilimwambia Mungu, kama nilikuwa ninapata fedha huku kwa wapagani, wewe ndiye pekee ambaye huwa unafanikisha watu. Itakuwa kitu cha kutisha leo nimeamua kukutumikia, alafu bado natamani kuwa kama wale. Baba, naweza nikarudi kule tena. Na mimi nimekuelewa, nimekuelewa Mungu. Sitamani nikuache. Kama ulivyotenda kwa wale, nitendee na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikutana na hii ahadi kwamba hakika Mungu atatimiza yote aliyoyaahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikukata tamaa. Tulianza kuingia mitaani kuhubiri. Tukaanza kuhubiri mitaani, tunabeba speaker kama vichaa. Na matusi yalikuwa ni mengi sana kipindi hicho. Lakini baada ya kujikita kwa Mungu, Mungu hakutuacha. Alipima misuli yetu. Hivyo akatufungulia mlango wa kutoka ndani ya kambi ili tuende kujifunza Mungu zaidi. Ndio ile andiko linasema kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote asipolifunua kwanza kwako. Kumbe kuna mambo mengi hautayaona ndani ya wokovu wako kwa sababu hicho kitu hakijafunuliwa kwako. Tafuta maarifa. Maandiko yanasema kwamba ndivyo litakavyokuwa neno lake litokalo katika kinywa chake, halitamrudia bure. Ina maana ukipokea ahadi ya Mungu kwa jambo lolote halafu ukalihatamia katika maombi, Mungu lazima atalitimiza. Maisha yangu yalianza kubadilika. Safari za kutoka hapa na pale zikaanza kuonekana. Na hichi ambacho tumekifanya ni kwa sababu tulikiona huko mitaani, tena huko mikoani kabisa. Nadhani wengi wenu, sidhani kama kabili huwa mnafanya kitu kama na hichi, sidhani. Labda kwenye misiba au kwenye vitu vingine huko. Lakini kuchukua usiku kama mkesha hivi na sifa na maabudu kama hivi, nadhani hichi kitakuwa ni kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi ambao tulikuwa tunapelekea hizi mialiko, hiyo ni sherehe ni nini? Hii sio sherehe, ni ibada kama ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atafanya ukimuelewa katika hiyo nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia andiko hili. Hesabu 23 mstari wa 19. Biblia inasema Hesabu 23:19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Mungu hawezi akasema uongo. Akisema jambo lazima atalitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu hawezi kusema uongo. Tunamwita Mungu ni mweza yote, lakini kuna mambo ambayo Mungu hawezi akaweza. Na moja jambo ambalo Mungu hawezi ni kusema uongo. Kitabu cha Tito sura ya 1 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hichi kitabu cha Tito 1 mstari wa 2, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele. Ndio Mungu anaweza yote, lakini Mungu hawezi kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama amekuahidi atakuwa pamoja na wewe, ndivyo alivyo. Akikuahidi kwamba atakubariki, hatajipinga. Hawezi akasema uongo. Haleluya. Kuna Mungu ambaye ni mwaminifu wapendwa. Hata kama tuko kwenye kambi ya Nyarugusu, tukimjua Mungu ambaye ni mwaminifu, kuna vitu tu ambavyo tunavitarajia kwake atavifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumalizia, kuna maeneo manne ambayo ukimjua Mungu kuwa mwaminifu katika haya maeneo, hivi vitu vitakuwa halisi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua Mungu katika haya maeneo, mengine yanakuwa ni mengi, lakini haya ambayo Roho Mtakatifu amenipa kuwafikishia leo. Ukimjua Mungu kuwa mwaminifu katika afya, jambo la kwanza, lazima ujenge imani yako ya Mungu kuwa mwaminifu katika afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu wanasema kwamba mwili ni wa udongo, kwa hiyo ni kawaida kuumwa, ni kawaida kunywa sumu ni kawaida. Lakini leo nikwambie sio kawaida. Huwa kuna roho fulani ambazo ziko huko. Sasa kuna Mungu ambaye aliahidi kwamba atatupa afya nzuri. Sasa ukimjua Mungu ambaye huwa anapana afya nzuri, magonjwa hayatakuchezea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii elimu labda inaweza kuwa ni ngumu kwako, lakini nikwambie leo, inawezekana kuishi bila magonjwa kabisa. Inawezekana. Inawezekana. Tangu nilipofunuliwa jambo hili mpaka leo, kuumwa kwangu ni mtihani. Na hiki ninakifunua kwako ili kwamba na wewe ujenge imani ya kwamba kuna Mungu aliyeahidi kunipa afya njema katika maisha yangu. Sio kwangu tu, hata kwako wewe unanisikia sasa hivi. Una uwezo wa kuishi katika afya ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia ahadi hii, Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 mstari wa 2 mpaka wa 3. Mungu ameahidi. Na kumbuka, hakika Mungu anaweza kufanya yote aliyoahidi. Anasema, ee nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamee magonjwa yako, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Shabaha ya Yesu kuja hapa duniani ni kuja kutuondolea dhambi. Hiyo ni shabaha ya Yesu. Biblia inasema naye atamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Sasa Biblia inasema baada ya kusamehewa dhambi au maovu yetu, afya inafuata. Ukijua jambo hili, kuumwa hauwezi, na hauwezi ukazuia ndege kutua juu ya mti, lakini unaweza ukazuia ndege kuatamia kwenye huo mti. Namaanisha yamkini magonjwa yanaweza kuingia kabisa, kaingia na ukaona dalili zake, lakini unaweza kuzuia magonjwa asikae katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafua yaliniingilia siku chache zilizopita, yakaingia kabisa, nikayaona kabisa, pua zote zikaziba. Nikasema, Mungu, nawezaje kuhubiri na pua imeziba? Nikamwambia Mungu, siwezi nikakutumikia wewe alafu tena nikatumikia magonjwa, siwezi. Huo muda mimi sina. Nilipoamka usiku wa manane, nafikiri kuna watu wengi wapo huwa wanaomba usiku wa manane. Mimi huwa tunaamka usiku wa manane, tunaomba kabisa, tena masaa ya kutosha. Nilipoamka usiku wa manane, maombi yangu niliongea na mafua, nikayambia, mafua, achia pua yangu katika jina la Yesu. Unaweza kuona ni michezo, lakini ndio nilichokifanya usiku. Nikamwambia, mafua, unasikia sauti yangu hivi? Achia pua yangu. Haleluya. Nilivyoamka, kwa sababu nilipomaliza kuomba nikaenda kupumzika. Sikukunywa kidogo chochote. Na leo nasikia jinsi ninavyonguruma. Haleluya. Mungu ameahidi kutupa afya kabisa. Magonjwa yakitujia unaweza ukayakataa. Biblia inaahidi mtiini Mungu na mpingeni shetani na atakimbia. Ukipinga malaria katika mwili wako itakimbia kabisa. Kuna vitu ambavyo unavipitia, umevipenda hiyo vitu. Biblia inasema wawili wenu hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Ina maana ukitembea pamoja na malaria umepatana nayo. Ukitembea pamoja na mlango umepatana nayo. Lakini unapoanza kusikia shuke, unasema mlango achia kwangu kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba mkiwaambia mlima huu ondoka, utaondoka. Aliahidi kutupa afya ya kiungu. So ninaingia mwaka wa 2026, sina shaka. Najua kabisa nitafurahia afya ya kiungu katika maisha yangu. Haleluya. Na kwa sababu umeacha vyote siku ya leo, ninakutamkia katika jina la Yesu, utaingia mwaka 2026.
2026 ukiwa na uzima tele kwa jina la Yesu. Ninarudia kusema utaingia mwaka 2026 ukiwa na afya ya kiungu kwa jina la Yesu. Oh, hujanielewa, hujanielewa. Utaingia mwaka 2026 hauna magonjwa kabisa. Utaingia mwaka 2026 hauna magonjwa kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna Mungu mwaminifu, ndio ambaye tumempokea, ndio ambaye tumemwamini, kwa sababu tunashindwa kujitoa kwake, ndio maana tunaanza kuona vitu havirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la pili, jua kwamba Mungu mwaminifu katika ulinzi wake, katika ulinzi wake. Kwa sababu ya ulinzi, watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta ushirikina ili kwamba tu wapate usalama.
Amena.
Kwa sababu ya kutaka ulinzi, watu wengi wanaenda kwenye vitu mbalimbali kutafuta zindiko kwenye mambo fulani. Lakini nataka nikuonyeshe kuna Mungu mwaminifu aliyeahidi ulinzi juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Zaburi 121 mstari wa 7 na ule wa 8. Biblia inasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Milele haina majira. Milele ni milele kabisa. Sasa Mungu ameahidi kwamba atatulinda na mabaya yote tangu sasa tariki 31 hata milele. Kwa hiyo naamini kwamba nitaingia mwaka 2026 kwa nguvu za ajabu, kwa amani ya kutosha, kwa usalama wa kutosha, kwa sababu kuna Mungu aliyeahidi atanilinda na mabaya yote. Kama kuna watu wanaanguka mkono wa kushoto, kama kuna watu wanaanguka mkono wa kulia, kuna Mungu ameniambia kwamba atanilinda na mabaya yote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wanataja magari, wakati wengine wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen baba.
Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, na wote wanaokimbilia wanakuwa salama. Leo natamka kwa jina la Yesu, utaanza kuona salama katika maisha yako. Ukitoka mahali hapa, utaanza kuona salama katika huduma yako. Ukitoka mahali hapa, utaanza kuona salama katika afya yako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atatulinda na mabaya yote. Hata kama kuna vijana ambao wanapotea ndani ya kambi, sisi tunaepushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tatu, tumwamini Mungu kwamba yeye ni mwaminifu katika mafanikio yetu. Mafanikio. Watu wengi huwa wanadhani kwamba kufanikiwa ni dhambi. Hapana, sio dhambi. Sio dhambi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia andiko hili. Zaburi 1:3, Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la watu wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ambalo ndio neno lake huitafakari mchana usiku. Naye huyu mtu atafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Kila alifanyalo. Ina maana kwamba kama nitafanya wakala nitafanikiwa. Kama nitaingia kwenye ndoa nitafanikiwa. Kama nitaingia kwenye huduma nitafanikiwa. Biblia inasema kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope. Usiogope. Kama wito wako ni kufanya biashara, fanya biashara kwa nguvu zako zote. Kwa sababu kila ulifanyalo lazima lifanikiwe. Kama ni kufanya huduma, ifanye kwa moyo wako wote. Maana kila ulifanyalo lazima lifanikiwe. Haleluya. Kila alifanyalo litafanikiwa. Mungu ameahidi sisi kufanikiwa, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Tusione watu wa mjini ndo wamebarikiwa sana, hapana. Biblia inasema kwamba nitakubariki mashambani na mjini. Hakutofautisha baraka, hapana. Kwamba baraka kubwa itaenda kwa watu walio mjini na baraka ndogo itaenda kwa watu walio vijijini. Alitamka utabarikiwa vijijini na mjini. Na maana baraka ile ile inao operate mjini ndio ile ile ambayo iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na fursa zote za kukaa Mwanza kabisa, fursa zote. Maana watu walivyoona jinsi ambavyo tunajitoa kumtumikia Mungu na kaka yangu hapa, walitamani kututengenezea nyumba, kwanza kutulipia kila kitu. Lakini nikaanza kuomba Mungu, nikamwambia Mungu, kweli umetaka mimi nikae Mwanza? Nikae Mwanza nikutumikia hapa kwa moyo wangu wote. Lakini nikaambiwa nenda kambini. Nenda kambini. Na akanipa andiko la Yohana 1:46. Je, laweza neno jema kutokea Nazareti? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ahadi Mungu ameahidi, na mimi najua hakika Mungu aweze kufanya yote aliyoyaahidi. Kama ameahidi kwamba kuna kitu kipya ambacho kinatokea kambini, nitang'ang'ana naye mpaka nikione. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kufanikiwa hapa hapa kambini, inawezekana. Na wewe ni Mkristo mzuri, inawezekana. Usiwe na uoga na Mungu uliyemwamini. Usitamani kuwa wapagani, hapana. Mimi lengo langu ni kumtumikia Mungu mpaka wapagani watamani kuwa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani leo tunamaliza mwaka 2025. Ni swala tu la muda. Ninamuona Roho Mtakatifu alivyokuwa mtumia mtumishi wa Mungu ubavu. Anasema bado kitambo kidogo. Bado tu kitambo kidogo. Kambini lazima tufanikiwe hapa hapa. Hatuendi popote, tutang'ang'ana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ameahidi kutufanikisha. Mungu sio muongo. Hapana, sio muongo. Hawezi kudanganya. Sisi ndio tunamdanganya Mungu. Leo hii labda kwa ambako tuliomba na hata hivi ambavyo nishahubiri hapa, lakini kuna sauti ambazo zishazungumza ndani yako kwamba hawa jamaa wanaombea nini muda wote huu? Na mwingine, huyu jamaa anahubiri nini muda wote huu?
Amena.
Lakini kwambie, Mungu hawezi kufanya jambo lolote asipokufunulia. Mafanikio yanaanzia katika kujua. Kujua kitu kabisa. Mwisho ametuahidia uzima wa milele.
Amen.
Fanya yote uyafanyayo. Jichanganye vyote unavyojua. Lakini ujue kuna uzima milele uko mbele yetu. Yamkini utajifurahisha na ujana wako, ndio utajifurahisha. Lakini ujue kwamba kuna uzima milele uko mbele yetu. Amesema katika Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali Awe na uzima wa milele. Na Mungu akisema jambo lazima atatimiza. Kwa hiyo usijitoe ufahamu kwamba alikuwa tu ule ujana. No, no, no. Kula ujana uko ndani ya Yesu. Usijichanganye. Sio kwamba sisi hatujui kutongoza kama wewe, labda pengine tumekushinda. Sio kwamba hatuwezi kunywa pombe za bukubuku hizi konyagi, tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kabisa, tukiamua tunaweza kuanza kunywa kila siku, lakini tunaufuata uzima wa milele. Ndugu yangu unanisikia sauti hii, kijana mwenzangu unasikia sauti hii, kama kuna majuto yasiyokuwa na mwisho ni kukosa uzima wa milele. Ndugu, ukikosa uzima wa milele, Biblia inasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Na Mungu akisema ni hakika atatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Badili mtazamo wako leo. Badili kabisa. Kwa maana kwa sababu tuko kambini, acha kwanza tu tujifurahishe. No, badili mtazamo wako. Mtazame Mungu mwaminifu. Kama ulikuwa umeanza kukata tamaa katika huduma, badili mtazamo. Kila alichokuahidi lazima atatimiza. Kama alikuahidi kwamba huduma yako lazima itabeba uwepo wake, ni hivi, amini tu. Mungu tunayemwamini ni mwaminifu sana. Mjue tu mwaminifu. Hawezi kukuambia uongo, hapana. Hawezi. Hawezi. Usikate tamaa. Usivunjike moyo. Badili mtazamo wako mwaka 2026 ili uone uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Kama ni mfanyakazi, kama kuna ndoa yako haieleweki, kama kuna huduma unaona kabisa giza, badili tu mtazamo. Badili mtazamo. Mkumbuke Mungu mwaminifu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame hapo tulipo.
Simama.
Haleluya. Haleluya.
Amen, amen.
Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen, amen.
Kwa maana mbona mimi nikafanya hivi? Kwa sababu tunatamani hichi kitu kiko kinafanyika hapa kambini presque kila mwezi kwa watu mbalimbali, ili tu jina la Mungu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunataka tuende kuomba ulinzi kwa ajili ya familia zetu. Na pengine ulikuwa unaumwa, jenga imani jioni ya leo. Jenga imani usiku wa leo. Kuna vitu tu vitakuachia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu lazima vitakuachia.
Yeah.
Kuna vitu vinaweza kukuachia. Haleluya.
Amen.
Basi andiko letu ambalo tunaenda kwenye maombi ni hilo la Zaburi 121 mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Anasema atatulinda na mabaya yote. Atatulinda tutokapo na tuingiapo, tangu sasa na hata milele. Tutakuwa tukiulilia ulinzi wa Mungu. Roho ya mauti tumeshaiombea, lakini sasa tunataka tulilie ulinzi wa Mungu juu ya kila tunachokifanya. Kama ni ndoa isife tena, kuna ulinzi wa Mungu pale. Kama ni kazi ya mikono yako isife tena, kuna ulinzi wa Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Niguse, niguse, ukinigusa wewe takuwa salama.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe takuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa niguse, niguse, Kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka hiyo neema kwa kusema tu amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninasimama kama mtumishi wa Mungu mbele zako. Kama kulikuwa na ajenda mauti, leo ninaibadilisha katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna njama ya magonjwa, leo ninayatangua kwa jina la Yesu. Kila roho iliyo hapa kukushika mwaka huu, leo nasema itakuachia kwa jina la Yesu. Kama kuna roho yote ambayo ilikuwa inakukandamiza, leo inatamka itakuachia kwa jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, ninasimama mbele zake siku ya mchana. Kuanzia leo uende kuona salama katika maisha yako. Hiyo kazi ikafanikiwa zaidi, hiyo huduma ikafanikiwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Nyosha mkono wako namna hii kama tuko pamoja, nyosha mkono namna hii. Kama piga makofi na vigelegele. Naomba tufanye kama tulivyofanya mwanzoni tena.
Yes.
Angalia jirani yako, mtikise. Mwambie usiwe mchawi wa ibada hii.
Yes.
Haleluya. Wewe mtikise tu, mwambie usiwe mchawi wa ibada hii.
Yes.
Basi mwambie asimame kwenye miguu yake tena.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vijana walinifurahisha sana kwa awamu ya kwanza, wale ambao tumecheza nao. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Amen. Kwa muda huu kuna vijana ambao wako kwenye mabaa, lakini sisi tunamshukuru Mungu tuko kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kushangilia kwanza. Amen. Nataka tuimbe nyimbo ambazo tunazijua kabisa.